TV, sauti ya wote.
Wapenzi watazamaji wa OpoaTV Online, hapa nilipo nipo Geita, mji mdogo wa Katoro, lakini nipo maeneo ya njia panda ya Inyala, na wakazi wa eneo hili au wanaozunguka eneo hili wanasema toka alama hii ya kivuko cha usalama barabarani dondoke, kuna ajali zifuatazo tatu, na hii ni baada ya hii alama kudondoka. Ni dhahiri ya kuwa watumiaji wa barabara hii wanaonekana hawako makini kwa sababu ya kugonga hizi alama ambazo zimewekwa barabarani kwa ajili ya kuwasaidia watumiaji wa barabara kuvuka salama. Si jambo jema wala si jambo la kuigwa. Alama hii inapokuwa imegongwa na kuachwa hivi hivi, tunaomba wahusika wa hii alama waje watusaidie kuirekebisha hii alama, kwani alama hii kwa upande wetu sisi watumiaji wa barabara ni alama muhimu na ni alama ambayo inatusaidia kutuokoa sisi pamoja na mali zetu. Eneo hili lipo Katoro, njia panda ya Inyala. Tunaiomba serikali na tunaomba wasimamizi wa alama hii waweze kutusaidia ili tuweze kutumia barabara yetu tuliyoizoea katika hali ya usalama, lakini pia katika hali ya kujiamini, hali ambayo itatulinda sisi pamoja na mali zetu.
Kwa jina naitwa Majaba Patroba Twiri, ni mkazi wa hapa njia panda, ni bodaboda. Kazi yangu ni bodaboda. Kupitia kazi yangu ya bodaboda kuna changamoto nyingi ambazo naziona barabarani, hususan kwa madereva bodaboda, bajaji na magari madogo madogo. Ajali zimekuwa nyingi kutokana na kutofuata sheria, hasa kwenye zebra. Yaani madereva tunakuwa tuzingatie sheria. Tunapofika tunakuta pale watu wanapita, sisi tunaunga moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo inakuwa changamoto mojawapo ya kusababisha ajali. Lakini madereva wakubwa kubwa wa mikoani wakipita sehemu kama zile wanafuata sheria na wanasimama, kwa ajali wao kwao inakuwa sio kama sisi mabodaboda na madereva hasa wadogo wadogo wa bajaji na magari madogo madogo. Kwa hiyo nayo nachoomba tu serikali kwenye mfano kama hapa njia panda kwenye zebra watuwekee bumps ili kusudi kupunguza mwendo kasi, kwa sababu hapa kuna watu wengi sana. Ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Simeo Rushinge, ni mkazi wa njia panda hapa. Mi kazi yangu ni dereva bajaji, na bajaji yangu ndo kama unavyoiona hii hapa, napiga town trip za mjini humu. Changamoto katika eneo hili kwa kweli ni swala la ajali. Ajali nyingi sana zinatokea katika eneo letu la njia panda, lakini kisababishi cha ajali ninachoona ni weakness tu ya madereva. Au madereva wetu kidogo elimu ni ndogo, kwa sababu mtu anaweza akawa anatoka kwenye hii rough road kuingia lami, hazingatii sheria ya kwamba asimame, kwamba asubirie gari zipite afu ndo aendelee na mwendo. Lakini mwingine anakuwa anatoka kwenye rough road hii anafikia kuunga tu kupitiliza. Kwa hiyo ile ndio inakuwa inasababisha ajali nyingi sana katika eneo hili, kwa sababu hapa mimi mwenyewe nimeshuhudia ajali moja jana hapo ilitokea. Changamoto ilikuwa ni kwamba aliingia tu kwenye barabara kuu kutoka kwenye rough road akaunga moja kwa moja, ilikuwa ni dereva bodaboda, ikaja ikapita naye.
Kwa jina naitwa Karunde Daudi, ni mkazi wa njia panda. Changamoto kubwa ambayo naiona barabara na barabara hili la kutoka njia panda kwenda Butundwe ni vibaya sana, maana ikipiga mvua utelezi, yani hakuna bodaboda ambayo inapita au gari, ni mbaya sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itupe msaada, yaani ikipiga mvua barabara ni mbaya sana, ni bovu na utelezi, halipitiki, waweke angalau moram. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali itusaidie kwa hilo.
Kazi yako ni nini?
Kazi yangu ni bodaboda,
Unapaki sehemu gani?
napaki hapa njia panda,
Njia panda ya wapi?
njia panda ya Inyala.
Kingine ambacho unaweza ukaiomba serikali au wasimamizi wa barabara ni kipi?
Sina swala lingine, yani kitu ambacho mimi kikubwa ambacho naiomba serikali ni hili barabara, maana linatutesa, linatuhangaisha. Mvua ikipiga hakuna kupita hadi kuzunguka kabisa.
Nikiripoti tukio hili, naitwa Director Monta, OpoaTV Online.
OpoaTV, sauti ya wote.